Na miradi hiyo yote tulikuwa tunaipeleka katika kata zote bila kujali kata ya zile sita za CCM. Then baadhi ya madiwani wakaamua kurudi, na mpaka tunavyoongea hivi sasa wamerudi madiwani wanane kutoka chama cha Chadema wamehamia CCM. Lakini kulikuwa na chaguzi ndogo mbili ambazo nazo tulizisimamia, lakini wananchi waliwachagua madiwani wa CCM. Kwa hiyo tunavyoongea sasa hivi madiwani wa kuchaguliwa mwaka 2015 walikuwa ni sita CCM, Chadema ilikuwa nao 21. Hawa kwa sasa wa kuchaguliwa ambao na hawa waliojiuzuru kwa sababu wameshadikiria kama wamerudi CCM, na kama wananchi watawachagua kwenye uchaguzi unaokuja, basi CCM itakuwa na madiwani 16 wa kuchaguliwa na Chadema itakuwa nao 11. Lakini wote hawa barua zao wanapozileta kwangu kama mtumishi wa serikali, wanasema wanajiuzuru kwa sababu ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Dr. John Pombe Magufuli katika kuleta mabadiliko makubwa na ya kasi kwenye nchi yetu. Nadhani barua mnaziona kwenye mitandao, hasa wakirifaa miradi mikubwa ya kitaifa kama Stiegler's Gorge.
Lakini tarehe 12 mwezi wa 7 2019 kwa hiari yangu niliamua kujivua udiwani kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na nyadhifa zote ambazo nilikuwa nazo kwa Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwanza, mengi yanayotekelezwa na serikali iliyoko madarakani ni yale ambayo hata kwenye ilani yetu ya Chadema yametanabaishwa. Juhudi nyingi sana zinafanyika kwa ngazi ya halmashauri yetu, kwa ngazi ya kitaifa chini ya rais. Mengi yanafanyika makubwa na mazuri. Kwa hiyo sikuona haja ya kuendelea na harakati ambazo zinaendelea ndani ya upinzani, lakini nimeona haja ya kujiunga sasa na jitihada za kuwaletea wananchi maendeleo kwa kazi kubwa zinazofanyika.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, kwa kweli amefanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa. Hakuna haja ya kuendelea kupingana naye au kuleta sokoto sokoto zisizokuwa na maana. Ni muhimu kumuunga mkono na kuwa naye pamoja ndani ya chama na ndani ya serikali ili tulete maendeleo kwa kasi kubwa ambayo tunaiona wote.